Kwa hapa parokia hii ya Mtakatifu Gaudens Makoka ina utofauti wa kwamba imekuwa na taasisi hizi, imekuwa na taasisi na mimi kimsingi ndio pengine niliwekwa rasmi na jimbo na uongozi wa jimbo kama niwe mkurugenzi, niwe msimamizi mkuu wa hizo shughuli, lakini kabla yangu basi tu aliyekuwa paroko ndiye alikuwa anasimamia.
Mm. Ndiyo.
Naona. Kwa hiyo hapakuwepo na kutamkiwa kama wewe ndio mkurugenzi, alikuwa anafanya hivi. Mwanzilishi ni misionari. Kwa hiyo vitu vilikuwa vinajengwa hivi vyote watu wametazama tu. Mambo ya VETA inajengwa, baadaye wakapata zahanati pale chini kwa mkuu, na zahanati ni taasisi za kwanza za kujengwa mahali hapa kwenye mwaka 2000, 2001.
Mm. Ndiyo. Mm.
Na ndio vitu vinajengwa, na watu wanatazama, wakati hapa ni kigango tu, hata hamna cha kanisa wala nini. Naona huyo alikuwa anatokea Makuburi, paroko alikuwa ni paroko Makuburi mzungu Father Gerard Felixio. Na baadaye akajenga nyumba ya masista, wakawa wanahudumu hapa, wanahudumia VETA na zahanati.
Mm.
Naona basi ikaenda hivyo hivyo, baadaye ikajengwa sekondari. Naona kweli unaona hata ramani ya hapa imekaa ovyo ovyo.
Mm.
Kimsingi ilipaswa angalau kanisa ndio liwe mbele kule, liwe mbele, shule iwe huko nyuma.
Shule huko.
Sasa mtu anayekuja aje kanisani kwanza kabla hajafika shuleni.
Mm.
Lakini sasa unakuta kwa sababu hivi vilijengwa hivyo hivyo kimtindo, pengine mawazo, pengine kutajengwa parokia, pengine lilikuwa halijakomaa sana hilo wazo. Unaona? Kwa hiyo baadaye imekuja kujengwa kanisa.
Mm.
Unaona? Lakini hizo zimeshakuwepo. Baadaye sasa ndo wakaanza kujenga shule ya msingi huko bondeni.
Ndiyo.
Unaona? Kwa hiyo vitu vimeenda hivyo hivyo kwa bila master plan kwamba jamani tuweke majengo na nini. Kwa hiyo maana inakuwa changamoto kutaka kuongeza kitu hapa katika mazingira yetu, kutaka kuongeza kitu, kupanua kitu fulani, iwe ni cha upande wa parokia, upande wa hizi taasisi, inakuwa ni kigumu sana, kwa sababu kwanza tuko mlimani, eneo limekaa ovyo ovyo, milima, mabonde, makorongo na nini, na pia haya majengo yaliwekwa tu bila kuwa na plani nzuri kwamba hiki kiwekwe wapi ili kesho na tukitaka kufanya kitu fulani tufanyeje, tuweke wapi.
Mm.
Hakuwekwa hivyo tangu mwanzo. Unaona, lakini basi zimejengwa kwa msaada huo huo, bila kujua huyu hela anazipata wapi, unaona, na katika kuziendesha bado taasisi zimeanza VETA, zimekuja sekondari, baadaye shule ya msingi na hiyo zahanati iliyokuwepo.
Mm.
Huduma mwanzoni zilikuwa zikiwa bure, hakuna cha interview kama wewe mradi bwana unataka kusoma njoo naingia, ndio njoo.
Nje usome. Mm.
Hata wale ambao pengine amekosa elimu ya msingi huko na nini, akaanzisha kule parokiani Makuburi, lakini wakitoka pale wanaletwa huko.
Eh.
Kwa hiyo hakuna cha kusema huyu ana sifa na kwa hiyo hata maendeleo yake mwanzoni yakawa ni hivyo hivyo, akifeli wanafeli tu, pengine kwenye 4 4 3 akipatikana mmoja wawili, wengine wote 0 nini, basi hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile lengo ilikuwa kweli ni kutoa huduma, alikuwa ni kutoa huduma.
Mm.
Unaenda zahanati utatibiwa, unaondoka zako, ulipi uulize chochote. Kija huko VETA vijana hivyo hivyo, unaona. Kija huko sekondari hivyo hivyo. Sasa mambo yameenda hivyo mpaka pengine anakuja kuondoka kwenye 2016, 2015, mambo bado yako tete. Na alipoondoka basi akamkabidhi padri mwingine aliyekuwa ni paroko hapa, kwa hiyo akashikilia vyote, akashikilia vyote.
Mm.
Naona.
Mm.
Sasa mimi namkuta ilikuwa 2017, ina semekana ile form 6 ya kwanza, form 6 ya kwanza walifanya vibaya sana, yaani walikuwa mwisho, wale 10 bora wa mwisho, 10 bora sema 10 bora, kumbe 10 dhaifu kuliko wote, ilikuwa na hii pia form 6 wa kwanza kabisa wale 2017.
Mm. Ndiyo. Mm.
Sasa ikawa ni aibu sana kwa jimbo, kwa kanisa na nini, shule mbona tumeitelekeza, na huyu mzungu ameshaondoka.
Mm.
Naona yule pengine mwadhama akapata wazo sasa la kuleta sawa mkurugenzi, kwa sababu paroko anahangaika na vyote, mara parokiani ahangaika na mambo ya shule, usimamizi na nini, ikawa kwa hiyo mimi ndio nikaletwa mwaka 2018 ili kuweza kuratibu hayo shughuli zote hizi.
Mm. Mm.
Naona. Kwa hiyo nikawakuta katika hiyo hali, lakini basi tukajaribu kufanya marekebisho kidogo kidogo, kidogo kidogo ya Na hata wasimamizi wa hizi taasisi sekondari nilikuta baba mmoja mlei, hapana, tuweke watu wengine wa kanisa, masista, au tukipata bruda basi angalau tukapata masista wa kushikilia.
Eh. Mm.
Hata na huku shule ya msingi alikuwepo baba mmoja.
Mm.
Huyo tena sijui alikuwaje, sijui alikimeta akakimbia, hata sikumuona baadaye. Mimi nasikia kwamba mwalimu mkuu hayupo, haonekani.
Ndiyo.
Basi tukamtafute sister naye asimamie pale. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo ili kujaribu kuleta utengamano.
Mm.
Lakini basi hata tukaanza sasa kuweka taratibu za interview kwamba watoto wasiingie bila kuwafanyia mtihani wa majaribio, kuwapima uwezo wao, waone. Hata kama unamchukua, lakini umchukue ukimjua kwamba huyu ana udhaifu fulani, basi nitamsaidia katika hili angalau kwa miezi 6, kwa mwaka mmoja aweze kuwa amekaa vizuri.
Mm. Uwezo wake ukoje?
Unaona? Kwa hiyo tukaweka utaratibu wa namna hiyo na tukaweka pia walimu wenye sifa, kuwatafuta walimu wenye sifa, tunalipa kwenye mikataba, kuliko tu hivi kiholela holela, mtu anaokotwa njoo ufundisha hapa.
Mm.
Naona nakumbuka niliwakuta pia walimu wanafundisha, lakini sio taaluma yao ya walimu. Utakuta mwingine kasoma biashara, lakini kumbe yeye ni mhasibu, lakini anafundisha darasani sana.
Changamoto.
Mwingine sisi tukasoma statistics na vitu gani, tukakuwa najua hesabu, hata tutakuja kufundisha hesabu, lakini kimsingi sio mwalimu.
Eh.
Naona. Kwa hiyo vitu vya namna hii pia hata serikali inavikataza, inasema kwamba bana mtu aliyesomea taaluma yake ile ndiye apewe nafasi.
Mm. Mm.
Kama ni mhasibu aende kwenye zana yake ya uhasibu, kama ni mwalimu aende kwenye walimu wake, vitu hivyo.
Uhasibu. Mm.
Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo ambavyo tumeweka kama msimamo, kama mwongozo wa kutusaidia.
Mm.
Na pia nilikuta kwamba hizi shule zilikuwa zikaguliwi, lakini watu wazungu kaguliwi.
Hazikaguliwi na serikali au
Ndio, kwa sababu kuna ukaguzi kila mwaka.
eh, mm.
Kuna kitu kinaitwa udhibiti ubora, anapita kuangalia ubora wa majengo, ubora wa elimu inayotolewa, mazingira na nini na nini.
Ndio.
Sasa vitu hivyo unakuta wengine hata kija ofisini, bana mimi sina kitu bana, kwa hiyo wanaondoka zao. Kwa hiyo unaweza kukuta shule nyingine imesajiliwa, lakini ukiangalia mazingira, sababu mtu kasajilije shule hii?
Mm. Mm.
Shule mbona kama haina vigezo, lakini imesajiliwa na serikali. Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo vinafanyika, watu wanajua namna ya kujinya.
Vinatokea. Mm.
Kwa hiyo wenyewe waangalie, wakija ofisini wanamalizana, wanaondoka. Kwa hiyo angalau tukaweka utaratibu kwamba waje wanapotukagua ndipo hapo wanakukosoa kwamba pengine una mapungufu haya, mapungufu haya, mapungufu haya, mapungufu haya, rekebisha. Basi hivyo ndio vikawa vinatusaidia, yale mapendekezo yao tukawa tunayafanyia kazi, basi tukaona tunaendelea kufanikiwa na kusonga mbele.
Mm.
Naona kwa hivyo ndivyo vitusaidia katika kuleta hizi taasisi katika kiwango hiki ambacho tunaona kinacho sasa.
Mm. Mm.
Na kwa hiyo sasa hata na mfumo wa kupokea wanafunzi ada, ikabidi lazima kupanga ada.
Hiyo ni kawaida.
Lazima kupanga ada. Sasa sisi kutoa huduma bure bure kama alivyokuwa anafanya mzungu, kwa kweli nimeambia mimi sitaweza. Katika namna sitaweza kwa sababu hata mwalimu anahitaji posho yake mwisho wa mwezi. Sasa mimi nitapata wapi? Yule mzungu alikuwa na mfuko wake pembeni tu.
Ya kuwalipa watu.
Nachomoa anawalipa, anamalizana nanyi, nyinyi mnaendelea kufundisha. Kwa hiyo hangaiki mzazi kaleta ada, hawajaleta. Kwa hiyo ukaweka utaratibu wa ada, naona za kawaida tu ambazo wala ni zinamudu. Kimsingi sisi tuko chini sana tu katika ulipaji wa ada. Hizo angalau tunaangalia kwamba angalau tuweze kuwasaidia wengi wengi, na hasa lengo la mwanzilishi muasisi kwamba maeneo haya ni ya kawaida sana.
Mm.
Hii kata ya Tabata Kisukuru, Tabata na Tabata Kisukuru, ni watu wa kawaida sana, na ni watu
Mm. Kwa hali za kawaida.
Hali za kawaida na umri wa umepita ujana kidogo, umri ambao bado wanazaa.
Mm.
Tuna watoto wengi hapa, yani unamshukuru Mungu. Yani ukwambia kanisani linajaa watoto peke yao, wana misa nao, kanisa linajaa.
Mm. Mm.
Unaona? Kwa hiyo ni umri wa kuzaa. Unaona? Kwa hiyo sasa na ujue kabisa kwamba hao ni watu ambao bado wana matamanio mengi ya kutafuta, kujenga familia, kufanyaje kufanyaje, na watoto wao ndio wanasoma. Kwa hiyo tukaona Tusiwakamize, na pia huwa tunaweka ruzuku kwa wale ambao wanasoma shule ya msingi kwetu hapa, wakija sekondari basi wenyewe wanalipa tofauti na zingine, unaona. Lakini pia bado wako wengine ambao wana changamoto, sasa ana changamoto, anatafuta elimu lakini uwezo wake ni mdogo, basi nao pia tunawapokea, tunakubaliana nao, basi kile ambacho wanaweza kutoa wanatoa, unaona.
Tunawasaidia.
Lakini pia bado kwa sababu ya muasisi wetu alianzisha kanisa la Chema, darasa la Chema liko huko Makuburi, parokia Makuburi.
Ndio.
Wale ambao ni vijana ambao pengine hawakubahatika kusoma shule ya msingi, hawakupata. Kwa hiyo wanawekwa pale pengine miaka miwili mitatu wanafundishwa. Baadaye sasa wanataka kwenda sekondari, basi tunawapa mtihani hapa, akifaulu tu basi tunampokea.
Mm.
Tunampokea sasa, huyu anakuwa alipi ada, lakini atalipia vitu vingine pengine kama sare za shule, naona atalipia hivyo, mahitaji yake binafsi atalipia yeye, ile ile ada anakuwa halipi.
Ndio.
Kwa hiyo ni bado tunajaribu kufuata nyayo kiasi fulani za muasisi, lakini wakati huo basi tukiwataka wazazi wachangie elimu hiyo ili kuwezesha mambo mengine yaende, kwa sababu vinginevyo ukibana mno utaweza kukarabati shule mazingira, sababu wewe ufikiria darasa mtu anao vijana wetu hao wanavyo walivyo, hata nyumbani mzazi unaweza ukajua kabisa kila mwaka lazima upake rangi sebuleni, umeshaichafua.
Ndio. Mm. Yeah.
Sembuse sasa wako 50 60 na chumba mwaka wa kwanza wa pili unafikiri panafananaje?
Darasa lazima litachakaa.
Lazima uwe na utamaduni wa kukarabati. Utakarabati kutoka wapi? Lazima uwe na hela ya ziada katika kwenye ada ile, ili tuweze kuendesha shule hizi.
Mm.
Lazima ulipe mishahara.
Ndio.
Lazima wape chakula. Hata shule ya msingi wanakula chakula, chai na kifungua kinywa na chakula cha mchana lazima wapatie. Huku wengine wanasoma kutwa au wanapata kifungua kinywa na chakula cha mchana wanaondoka jioni.
Mm.
Hao wanaokaa bweni ambao ndio wengi zaidi, basi maisha yao yote yako hapa mpaka anapokwenda likizo.
Mm.
Kwa hiyo ni vitu namna ambavyo tunazitoa hizo huduma, lakini pia tuna sasa tufungwi sana na masomo ya darasani, lakini basi tuna vitu vya ziada ambavyo tunawasaidia watoto, wanakuwa na clubs, vikundi mbalimbali tena vya kitaaluma, vya kuweza kujifunza.
Mm. Mm.
Mwingine atapenda kompyuta, basi atajifunza kompyuta. Anayependa sayansi, kwenye sayansi klabu ya kwake atajifunza huko kutengeneza sabuni, kutengeneza mishumaa, mambo ya umeme pia nini basi wana.
Mm. Mm.
Lakini mwingine anayependa pengine ujasiriamali, kujifunza juu ya bustani, watu na bondeni kule tunalima bustani ya mboga mboga, wanazalisha hapa hapa, wanakula wenyewe, anajifunza, atajifunza huko bustani. Unaona? Lakini basi kuna kitu kingine ambacho sasa serikali imekuja na mitaala mipya, tunataka sasa kuunganisha, tunapoanza Januari tunataka tuunganishe VETA.
Mm.
VETA kuna ufundi stadi.
Ndio.
Unaona? Sasa mwanafunzi atakayependa pengine kujifunza ushonaji, basi toka kidato cha kwanza mpaka cha nne, miaka 4 yote atashinda kwa siku, kama anapata muda hata saa moja au masaa mawili kwa wiki, anakwenda anajifunza kule ushonaji, hata atakuwa ameshashika.
Anajifunza. Ataondoka ameelewa.
Naona mwingine ataenda pengine kompyuta, kwa sababu huko sekondari unaweza ukajifunza kompyuta sawa kama somo, lakini huwezi kupata cheti. Lakini ukienda VETA huku ukisoma kule watakupa cheti, inatambuliwa na serikali. Ndio umesoma kumbe chuo fulani cha VETA kinatambulikana, wanakusajili.
Ndio.
Kwa hiyo unakuwa wewe unaona kama una taaluma. Kwa hiyo mtu anataka kutoka hapa kwa kidato cha nne, lakini pia ana taaluma ya kitu fulani, pengine ushonaji, pengine kompyuta, pengine umeme, unaona.
Ndio. Umeme.
Kwa hiyo tuwe namna hiyo.
Mm.
Na fani zingine ambazo tunazifikiria pengine ufundi mabomba, fundi seremala, vitu vya namna hiyo, kwamba mtoto yani yeye atakachokipenda yeye mwenyewe, kama mimi nataka nisome fani fulani, unaona, basi tutakuwa tunaelewana sasa kati ya VETA na sekondari huku, jamani, tupekee kidogo kwenye ada yenu huko, tuweze kuendesha haya mafunzo kwa vijana.
Naona ufundi seremala.
Vitu vya namna hiyo ambavyo tunafikiria pia kuvifanya.
Ni jambo zuri. Sawa. Yaani kwenye utendaji kazi wako kama paroko, padri, baba wa kiroho na mkurugenzi, changamoto iko wapi?
Changamoto inakuwepo kwamba kuunganisha hizi kazi mbili kwa wakati mmoja inakuwa ni ngumu, lakini basi uzuri yuko paroko, mimi ni msaidizi tu.
Mm.
Kwa hiyo angalau unapokuwa paroko, mambo yanapokuja mambo ya parokiani, basi namwachia yeye zaidi sana sana, nitamsaidia katika maeneo yale ambayo atakuwa na ukiwa, ila mimi niweze kuweka nguvu zangu kwenye upande wa hizo taasisi, wa hizo taasisi ambazo kwa kweli ni ufuatiliaji, ufuatiliaji ndivyo inavyohitajika zaidi kwenye hizi taasisi, na wakati mwingine basi kuangalia upande wa pili ambapo sasa hao wengine wako darasani wanafundisha wanafanyaje, mimi naanza kuangalia mazingira yetu, mazingira yawe bora, lazima kuyaboresha.
Mm. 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 Ndiyo.
Lakini pia kitu kingine ambacho bado ni changamoto kwetu, shule ya msingi
Mm. Mm.
ilianzishwa ndio, lakini haijakamilika, ile plani haijakamilika, unaona. Kwa hiyo sasa tukawa kama vile tuko nyuma ya wakati, tuko nyuma, tunaenda madarasa yameshafika darasa la 7 sasa, ina nafikiri na la 4 tumemaliza mwaka huu, ni mara awamu ya 4, lakini bado kuna madarasa yanahitaji kujengwa ili ya kuipanua iwe na mikondo mitatu, mikondo mitatu.
Mm. Mm. Sawa.
Kwa hiyo tunahitajika karibu madarasa 14 ya kujenga mapya, unaona. Alafu kunahitajika jiko kwa sababu wanakula chakula hapa, kifungua kinywa na chakula cha mchana, lazima kuwepo na jiko, lazima kuwepo na ukumbi wa chakula, kuna mwaro, unaona. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo ambavyo tunazidi kutekeleza. Lakini kama nilivyosema pia mazingira yetu ya milima mabonde, kwa hiyo hata maeneo ya viwanja bado hayajakaa sawa, mazingira yale bado na milima mabonde. Kwa hiyo unakuta kuna kazi bado ya kufanya, inahitaji hela nyingi, inahitaji hela nyingi hasa kuzuia mmomonyoko wa udongo, kusishia bondeni huko, kusawazisha na kujenga, wakati mwingine kuweka paving block hizi lazima aweke matofali vile kuzuia, vinginevyo mvua ikinyesha tope kweli kweli.
Mm.
Kwa hiyo mazingira bado yako utete hivyo yanahitaji uboreshaji.
Eh.
Kwa hiyo vitu vya namna hiyo ambavyo unakuta kushughulika navyo,
Mm.
Lakini pia kwa shule ya msingi tunatoa huduma ya usafiri, huduma ya usafiri.
Ndiyo.
Kwa hiyo wale wanaokaa mbali wanapewa usafiri asubuhi na wachukua na jioni wanawarudisha.
Mm.
Kwa upande tu wa shule ya msingi na awali, lakini kwa upande wa sekondari na VETA hapana.
Sawa. Oh.
VETA ni day, hakuna anayekaa bweni. Kwa VETA ni vijana ambao wameshakomaa komaa, basi tunajua, ingawa nayo pia pengine na tugharimu, tunapata wanafunzi wachache, watu wa mbali wanakuwa vigumu sana kuwapokea kwa sababu hakuna mabweni, hakuna hosteli kwa ajili yao, isipokuwa tu hawa sekondari ndio tunakuwa na nafasi ya bweni.
Ndiyo. Mm. Mm. Sawa. Pengine utaratibu wa mwanafunzi kujiunga shule, yaani mzazi anamleta mwanafunzi au VETA au shule ya awali, utaratibu ukoje? Sawa, kuna kitu ulizungumzia kwamba kuna wale watu ambao unakuta hawafahamu kusoma. Umesema kwamba kuna elimu mnawapa kidogo, baadaye mnawapa mtihani. Labda kuna mtu mwingine ambaye yuko mtaani au mzazi akatazama akaona kwamba kuna mtoto yuko mtaani hajapata elimu ya kusoma, anahitaji pia, na hiyo inatolewaje huduma yake?
Pengine labda nimalizie kwenye ile swali la awali kwamba sasa hao ni wanaokuja kipindi chochote cha mwaka, lakini kipindi kama hiki cha mwezi wa 10, 11, 12 ambapo sasa tunatarajia kusajili mwakani shule ya awali, shule ya msingi, kidato cha kwanza, na sasa hapo huwa tunaandaliwa fomu za kujiunga, tunaisambaza, zinapatikana hapa shuleni, lakini pia kwenye frame za Msimbazi, Msimbazi Center kimeshakuwa ni kituo cha mafomu nyingi za shule nyingi tu.
Mm. Ndiyo. Mm. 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 Ah.
Chumba namba 10 utazikuta pale fomu za Mwenyeli Anuarite, unaona.
Mm.
Kwa hiyo wanachukua huko fomu, anakuja anafanya interview hapa, basi akiwa na vigezo basi tunampokea.
Mm. Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo hizo fomu zinakuwepo kwa vipindi maalum. Kama ni kipindi cha mwezi wa 4 wa 5 ni kwa ajili ya form 5, mwezi wa 10, 12, 12 form 1.
Mm. Mm.
Naona angalau ndio tunafanya hivyo.
Sawa.
Sasa kuna wengine wanakuja sasa humo humo pengine kwenye interview, humo humo pengine tunakuwa na vipindi vya pre-form 1 kwa mfano, sasa imeshaanza pre-form 1.
Mm. Mm.
Sasa anaweza kijana akaja kwenye interview, ameweza darasa la 7 vizuri, lakini akafanya mtihani kiwango chake kiko chini.
Mm.
Yaani marks zake ziko chini, hazifikii ili wastani tunaotaka sisi.
Mm. Eh, eh.
Pengine wastani wa 70 au wastani wa 60 hafikii, anapata pengine wastani wa 20, 30, 40.
Mm. Mm.
Sasa huyo sisi tena tunamshauri tu, sababu ni mzazi, hebu mweke hapa pre-form 1 miezi miwili mitatu.
Mm. Ndio.
Miezi mitatu, kwa sababu akianza mwezi wa 9 mpaka wa 12 anakuwa na miezi mitatu ya kubrush. Unajua hizi shule zinatofautiana. Kuna nenda toka ule mfumo wa Kiswahili, wengine inakuja kwenye kutoka English medium.
Ndio.
No, hiyo wanatofautiana. Na pia ufundishaji kule nako unatofautiana.
Ndio.
No. Ingawa wakati wa interview tunampa mtihani kila mtoto kadiri ya alivyosoma. Kama amesoma mfumo wa Kiswahili tunampa mtihani wa Kiswahili. Kama kwa Kiingereza basi ndivyo hivyo, tunampa kwa mtihani wa kwa Kiingereza. Naona. Kisa hawa ambao wanakuwa hapo chini tunawapa hiyo fursa ya miezi mitatu. Miezi mitatu ya kumsaidia mtoto kwamba sasa afanye masomo yale, afanye marudio, baadaye anapewa mtihani mwingine.
Ndio.
Anapomaliza ile miezi mitatu anapewa mtihani mwingine. Basi akionekana ameimprove basi tunampokea. Akionekana ameshindikana basi tunamwambia hapana, mwache, pengine mpeleke kule ambapo serikali pengine imempangia. Kama bila anakuwa pengine hajachagua kokote, basi ni kumshauri kwamba pengine kwa mtoto wako pengine tunavyomuona sisi huu mfumo wa elimu, hii mfumo rasmi wanasema formal education, yeye kwa kweli hauwezi.
Mm. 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 Eh, haendani nao.
Basi hebu sogea pembeni, kuna VETA, mpe stadi za kazi. Unaona? Using'ang'anie kwamba aende kidato cha kwanza cha tano, hivyo hivyo, sio wote wamefanyiwa hivyo.
Eh, eh, kweli.
Hebu mtafutie stadi za kazi. Kwa pengine anaweza akajua ushonaji huyu mtu, unaona, au akawa na ufundi fulani, ujuzi fulani.
Mm. Mm.
Hebu vijana sasa, shida vijana hapa wetu wa kwetu pia, vijana wa siku hizi, yaani hata ukimuuliza hivi, wewe unapenda kuwa nani? Unapenda kufanya shughuli gani? Yaani hana wazo, yaani kichwani mweupe kabisa, hana akupi majibu kwamba mimi ninavyojisikia pengine nipenda niwe fundi makeniki pengine, au pengine sana sana anataka vitu vya karibu karibu sana, vyepesi vyepesi tu, aendeshe boda boda, aendeshe bajaji apate hela haraka, au mambo ya kubeti, mambo ya kamari, yaani hiyo ndivyo unavyopenda tu.
Ah. Mm.
Wewe sasa wewe hiyo sasa unajua wanasema ujuzi hauzeeki.
Eh, ujuzi hauzeeki.
Ukishakuwa na ujuzi, yani utakuwa nao, utumie usitumie, lakini baadaye ukipata fursa utumie. Kwa hiyo jifunze. Ni changamoto inayofanya hata vijana wengi unakuta wanakuta hata VETA hapa hawajitokezi wengi kwa sababu ya kupenda vitu vya vyepesi vyepesi. Mtu bwana, ushonaji miaka miwili, miaka miwili yote anaona kama mingi, sio mingi, lakini sasa unakuta anaona umeme miaka miwili, unaona kompyuta, naona kompyuta unaweza ukasoma kwa vipande vipande kozi hata miezi mitatu ukaelewa kitu fulani ukaenda.
Mm.
Lakini sasa watu wanahitaji pengine secretary services. Watu mtaani huko unakuta mabinti yani wanafanya secretary service, anachapa vitu, ana nation, anaweka, anabuni buni hata kadi, anabuni vitu gani. Naona nyinyi mnafanya vitu namna hii.
Mm.
Sasa maana yake lazima mahali fulani ujifunze.
Eh, ndio, lazima ujifunze.
Yani uweze ukakaa tu kama unamshangaa mwenzangu anaweza, unataka uparamie uanze kufanya. Utafanyaje wakati muda ule ujuzi hauna? Kwa hiyo namna hiyo vijana wengi wanapoteza muda mwingi kwa sababu ya kutopenda kujifunza, kukaa chini na kujifunza, na baadaye sasa aweze kunani kufanya.
Ndio.
Kwa mfano mimi nawaambia sasa, unaona boda boda zimekuwa nyingi, boda zimekuwa nyingi. Mbona ongezeko la waendesha boda boda na bajaji haendani na ongezeko la mafundi? Hivi kitu kinaendesha pia inahitaji service. Inahitaji service, boda boda bajaji inahitaji service.
Unahitaji service.
Sasa kwa nini kwa hatuoni wanaoongezeka, wanaojifunza ubu makini na kutengenezaji?
Mm.
Utapata soko ukiusikimbilia kuendesha, wewe kimbia kwa wewe fundi, watakutafuta tu. Wakiona kama ni fundi mzuri watakutafuta tu hata usipotangaza chochote. Kwa sababu hii inakorofisha pikipiki hawezi kuiendesha, lazima atamtafuta fundi.
Eh.
Kwa hiyo ni vitu namna unakuta vijana wanashindwa kuchangamkia fursa.
Mm.
Unaona mwenzake anaendesha boda boda naye anataka aiendeshe. No. Lakini baadaye kusema ngoja mimi sasa watu wamekimbilia kule watanitafuta, ngoja mimi niende gereji nikajifunze namna ya kutengeneza hivi vitu.
Mm. Huko.
Naona. Kwa hiyo ndio huo ujuzi, yani unakuta kwa sababu vitu vingine vinahitaji nguvu. Boda boda kuiendesha inahitaji nguvu. Na hii barabara zetu za mashimo huko miaka mitatu vijana hoi. Kiuno kimeshakatika. Naona. Hawa wanakutana majambazi. Kwa hiyo namna hiyo ni vitu ambavyo shida kweli, lakini hizo changamoto ambazo zinahitaji kweli kuhamasisha vijana kupenda kutafuta ujuzi, kutafuta Maarifa, stadi za kazi hizi kuchangamkia, unaona, kuliko kuingia sasa kwenye shughuli za biashara, biashara ndogo ndogo, nakuta mmepangana hapo, nauza wote maji, wote mnauza vocha, wote mko wakala wa hizi makampuni ya simu.
Mm. Ujuzi.
Mwisho wa siku sasa nyinyi mtakuwa wengi kuliko wateja, mnanyang'anya wateja. Matokeo yake mwisho mnaanza kurogana tu, namna pengine mwingine ananyang'anya wateja wangu kwa sababu mmekuwa wengi mno. Lakini pengine ungetafuta njia nyingine ambayo ina ujuzi ukapata elimu, unaona.
Mm.
Ni changamoto hizo. Changamoto nyingine pia ni kwa mfano kwa upande wa VETA tunawapata wengi, utakuta wengine ni hao wafanya kazi za ndani, pengine bosi anaona ngoja huyu nimekaa naye, pengine ngoja nimpe ujuzi fulani, pengine nikimwacha akaenda na ujuzi, anakuja hapa mwezi mmoja miwili mitatu, pengine anaenda kufanya na bosi wake amlipie tena ada, ameacha, ametoka, umuoni tena, umuoni tena.
Eh, changamoto.
Mwingine ndio hivyo, wazazi ndio vijana wengi wameanza form 4, inawezekana amemlipia ada huko, hela ikapotea na akapata kaferi, kwa hiyo wazazi wameshamkatia tamaa. Naona. Kwa hiyo unakuta anakaa muda mfupi tu aweze kuendelea, ada yenyewe inakuwa shida, au na ulipaji unakuwa usumbufu, au mwisho wa siku anaacha kozi yenyewe. Naona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni jamii jinsi inavyowachukulia vijana, lakini wangeweza na hata niliona hata serikali inawashinikiza watoto mabinti hao wanaopata ujauzito kwamba warudi sekondari, warudi mashuleni.
Mm.
Ni kuwapotezea muda.
Eh, eh.
Kupotezea muda kwa sababu sasa yeye hata uwezo huo wa mtoto amlee amwachie nani? Hana uwezo wa kumweka nani, wa kumletea mtoto. No. Pengine amwachie mzazi, mzazi mwenyewe anakaa na mambo yake. Lakini pengine kuwapeleka kwenye vyuo vya VETA, kupeleka VETA, kuwezesha wakapata hizo stadi za kazi ili aweze kuwa na kitu cha kufanya kimuingizie kipato. Unaona? Kuliko kumrudisha shuleni huko, masomo yenyewe magumu, anafikiria mtoto nyumbani.
Inakuwa changamoto.
Inakuwa ni changamoto. Inakuwa ni changamoto kweli. Na vitu vinahitaji watu tu ufundi fulani, na pia hata kunyanyapaa. Wale wanawanyanyapaa tu, akirudi shuleni ukanipa wewe nini, mbona yashakushinda, unataka kunyanya. Kwa hiyo anakuwa tayari ameshajeruhiwa huko kwenye fahamu zake na akili zake. Bora kuwapeleka kwenye ufundi wakaweza
Mm. Eh, saikolojia anakuwa ameshaharibika.
ushaharibika kule, inakuwa ishakuwa ngumu, kwa sababu utakuwa unampoteza muda wake. Wewe mpelekee tu aweze kujifunza kufanya anayependa na aweze pengine kuitumia hapo hapo alipo kijijini kwake, mtaani kwake. Kwa hivyo ndio namna hii ambavyo nahitaji kuvifuatilia.
Sawa, labda mshakufikiria lakini kutoa short course kwenye VETA, maana watu wengi sasa hivi tunapenda vitu vya kujifunza.
Zipo short course zipo. Hata nitaji computer short course tunawapa. Hata wanaomaliza form 4 kwa mfano, wanamaliza form 4, watu tunawashauri wachukue short course kwa sababu wana muda mwingi tangu mwezi wa 11 wanapomaliza mtihani mpaka mwezi wa 7 wa 8 ndipo wanapangiwa mwakani mwaka unaofuata. Kwa hiyo una zaidi ya miezi 8 9 mtaani tu.
Mm.
Sasa unawashauri wazazi kwamba jamani, hao vijana ambao wanamaliza shule amezoea kushinda shuleni, ukimwacha tu unaondoka nyumbani kwa shughuli zako, unamwacha tu hana cha kufanya, hata utakuta ameshabadilika, ameshaharibikiwa. Oh, ameshaharibikiwa. Kwa hiyo short course zinakuwepo za miezi miwili, miezi mitatu, unaona. Hata mwingine anakuja pengine ameshapata kitu fulani, anaanza ushonaji, miezi mitatu anaboresha elimu yake, anaenda anafanya shughuli zake. Unaona. Kwa hiyo vitu hivyo vinawezekana sana tu. Vinawezekana sana tu na vipo tunavifanya tu, tunapata wengi tu wa short course kuliko wale wa long course ambayo inachukua miaka miwili.
Ah, sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo ipo tu.
Kwa hiyo ofisi ziko, mzazi akihitaji fomu, ofisi inapatikana Msimbazi.
Inapatikana ndio.
Mm. Akija hapa shuleni pia ni sahihi zaidi au?
Ndio. Ndio. Na pengine kwa msaada pia. Kuna mmoja mzazi mmoja nilikuwa na mshauri yeye yuko Mbagala huko. Nikasema sasa wewe ufunge safari kutoka Mbagala uende Msimbazi uje hapa kuchukua fomu. Kwa nini usimwandae mtoto uje naye? No. Unafika tunakupa fomu na mtoto anaingia darasani anafanya interview. No. Na anaondoka na majibu siku hiyo hiyo. Kwa hiyo umepiga kwa hiyo watatu kwa jiwe moja. Kuliko kuja uchukue fomu urudi tena ukajaze, urudi tena umlete mtoto afanye interview, kumbe unakuwa unapoteza wakati. Unaona, mlete moja kwa moja tu, umwambie siku mbili tatu, hebu jiandae, rudia masomo yako darasa la saba nini, jikumbushe. Baadaye unamleta asubuhi na mapema, anafanya interview, Fomu unajaza pale basi, na walimu wanasaisha haraka haraka, wanakupa majibu, mwanao faulu, basi mlete kwa pre-form 1 au pengine wakaandae vitu vichache vya kuja navyo, basi aendelee mtoto aendelee na masomo. Vitu vingine utamletea, kwa mfano unaweza kukuta pengine vitu vingine uhitaji, lakini angalau vitu vichache, yale mashuka ya kulalia, pengine taulo, awe na sabuni, awe na vitu vingine pocket money haihitajiki, kwa sababu kila kitu anapata hapa.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo kurahisisha kuliko mtu pengine kuzunguka nenda rudi nenda rudi, mlete moja kwa moja mtoto hapa. Unaona? Akafanya interview na fomu utaikuta hapa hapa. Kwa hiyo inahitajiki sana kusumbuka sana, hasa unapokuwa muda unaenda, wale form 1 wanaendelea form 1 wanaendelea kujifunza, mwanao bado pengine yuko huko nje, bali ni mlete mapema tu tuweze kumhudumia.
Mm.
Ili lengo pia hii sio tu kwamba tu apate form 1, lakini kumwepusha mambo ya mtaani, kuliko mtaani anazurura.
Mm.
Yaani watoto wanaharibika sana kipindi hiki cha mpaka hawana kitu cha kufanya.
Ndio sana.
Unaona? Yaani hana kitu cha kufanya, anakaa tu. Kama nyumbani kuna TV atahangaika huko, wanampa simu anaangalia kwenye mitandao, anavyoviangalia anajua yeye mwenyewe, vinamjenga vinambomoa, anajua yeye mwenyewe. Lakini kumwepusha na mambo ya mtaani, mlete, no, mlete hata kama kuna gharama cha kutoa sio 200,000, 150,000, 200,000 100,000 ni nini kwa faida ya mtoto na kumkinga na hatari.
Mm. Mm.
Vitu namna hiyo ambavyo wazazi wengine havifikirii sana, anaona hela ni nyingi, lakini sasa ukiona elimu ni ghali, unajaribu ujinga.
Mm. Oh, sawa. Sasa labda anaweza kupata mawasiliano ili iwe rahisi, mzazi anaweza akaangalia akaona namba za simu pale, akawa rahisi kupiga. Kama tumesema sio mtu aende Msimbazi arudi afanye hivyo, anaweza akapata mawasiliano.
Ndio. Kwa mawasiliano unaweza ukanitafuta kwenye namba ya simu 0754 38 38 19.
Mm. Naam. Mm. Rudia tena.
19. Penda kuirudia namba hiyo ya namba ya mkurugenzi 0754 38 38 19 9.
Mhm. Mhm. Sawa, asante.
Na basi ukinitafuta nitakupa maelekezo zaidi kwamba fanyaje.
Mhm.
Basi na kukuelekeza kwamba shule yetu iko eneo la Tabata Kisukuru, na kwa watu wanaotokea maeneo ya barabara, tumia barabara ya Morogoro kutoka pengine Mbezi, Kimara huko kwenda huko Kibaha wapi, wanapofika eneo la Korogwe, Kimara Korogwe, pale kuna kituo cha mwendo kasi.
Ndio.
Naona kama unatumia usafiri wa kijamii, basi shuka kwa barabara, tafuta bajaji zinazokwenda kwa Mkua. Kuna kituo kinaitwa kwa Mkua, naona Makoka kwa Mkua. Ukiteremka hapo tu utaliona kanisa Mlimani. Hata ukiuliza tu shule iko wapi, kanisa liko wapi, watakuonyesha ni hapa hapo ndio shule ilipo na parokia ilipo. Wanaotokea bara huku Sam Nujoma, Mwenge, Ubungo kwenda huko Mbezi Beach wapi, wanaotokea Manzese wapi kwingineko, na wanaotokea kwingine Mbagala huko Buguruni na wapi, wanapokuja wapitie pale Mabibo External kwenye mataa pale. Sasa kama unatokea Ubungo, pita kulia, pinda kulia upite barabarani. Unatokea huku Mbagala wapi, pale unapiga kushoto, unaingia kushoto, unakuja huku barabara pale kuna dawa na tiba hiyo barabara pale. Kama ni una usafiri binafsi, basi tumia barabara hiyo, utafika kwa Mkua, na kwa Mkua ataonyeshwa nani shule iko wapi. Au kama ni usafiri tu wa punda huu, ukifika pale kuna bajaji au bodaboda, utapanda hizo, mwambie niteremshe kwa Mkua, ndio mwisho, ndio kituo cha mwisho, uendelee zaidi ya hapo. Kwa hiyo unapofika pale kwa Mkua utaona watu wote wanashuka, ndio hapo ni hapa kuna shule iko karibu na pale. Naona. Kwa hiyo karibu sana Mwenye Heri Anuarite, karibu sana pia Makoka VTC, chuo cha ufundi Makoka. Pengine sikusema sana kuhusu chuo cha ufundi, tunapokea wote tu, tunapokea wote, hata mtu darasa la 7, hata awe maliza form 4, hata aliyeishia form 2, aliyeishia katikati, yote yule, na hata pengine hata ambaye hajaenda shule, kwa sababu vitu hivi ni vya ufundi zaidi, ni utendaji tu, ni kazi za mikono.
Mm.
Kwa hiyo ule ufundi stadi hauhitaji sana mtu mwenye elimu sana kubwa, ila sasa itamsaidia kwa sababu kuna masomo ya ziada, atafundishwa Kiingereza, Fundishwa hesabu kidogo, hata kusoma, angalau kusoma na kuandika anayejua lazima, hata kama ni mshonaji ujue kusoma na kuandika, angalau uandike vipimo urefu wa bega, mkono na nini, lazima ujue. Ujue namna ya kukata kitambaa na nini, lazima angalau ujue. Kwa hiyo haina limit yoyote, na kwamba hizo kozi za VETA zimeziko za muda mrefu na za muda mfupi pia, kadiri ya hitaji lako. Kwa cha maana ni kufanya tu mawasiliano. Karibuni sana.
Mtazamaji wa Mbughi TV, tulikuwa na Father Desiderius Rugemalira katika parokia ya Mtakatifu Gaudens Makoka, na hapa tulikuwa tunazungumza kidogo mazungumzo kwa sababu yeye ndio mjubilei wetu aliyetuleta siku ya leo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Jina langu ni Amida. Hii ni Mbughi TV, habari, kazi na sala. Mpaka wakati mwingine.
This is Mbughi TV.
Habari, kazi na sala.